Sasa wewe Kalonzo Musyoka, jipange, sababu uongozi ya Kenya hii hakuna cha huruma, ati wewe ni mcha Mungu. Hapa ni kujitolea, kama ni kufungwa utafungwa. Mambo ya kuitwa unaambiwa upewe tiketi ya Attorney General unadharau. Ungeshikilia hiyo ukingojea mwaka 2027 hiyo. Lakini sasa hii mambo unaandika kwa magazeti ati oh, kwa nini huyu ameenda huku kwa serikali, ati kwa nini huyu ameenda huku, haitakusaidia.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker. Kwanza naomba kumkosoa mheshimiwa ambaye ametoka kwa floor akituambia ati dola ati imeanza kushuka. Nataka nimuinform tu in short ya kuwa dola ilianza kushuka tangu Mr. President alipoapishwa na kuwa rais wa nchi ya Kenya. Already ndio dola ilianza kushuka na inaendelea kushuka. Kile kingine, kwanza kabisa naomba kutoa information moja ya kuwa Mr. Speaker, usiruhusu members kusimama mbele ya media na kuongea porojo kuhusiana na kiongozi mtarajiwa 2027 Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu yule ndiye rais ambaye anatarajiwa na saa hizi ndiye amechukua mikoba ya Raila Amolo Odinga. Wajua nashangaa wengine wanamuita baba. Baba ni nani wawili bwana. Babako amekuzaa na Mungu peke yake. Hiyo ndio baba. Tosha. Wewe unaita mtu mwingine baba, unaweza watoto wapi? Ulimuona akitoka kwa ndugu yenu? Okay, tuingie katika mada. Tukiingia katika mada Mr. Speaker, nikijaribu kuangalia Mr. Speaker, wale watu ambao leo hii wanasimama na kujitoa ati kuanza kuonya Kalonzo kuhusiana na Azimio. Mr. Speaker, wale watu hata hatuwajui katika serikali, na hata tangu achaguliwe gavana, sidhani kama yule mama choo yake imefika kwa chemba ya kwanza. Leo ile mshangaji ati venye tu ameteuliwa tu juzi juzi hapa, ati amekuwa na kibavu ati cha kumuonya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka aelewe ya kuwa Kalonzo Musyoka ni wakili, ni lawyer na anaelewa sheria. Na Kalonzo Musyoka ni mmoja ambaye ameunda chama cha Azimio. Hakingekamilika kuitwa Azimio bila Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio jambo ambalo mnastahili kuelewa hiyo. So leo hii mheshimiwa anainuka anaanza kusema ati tunaenda kumuonya Kalonzo Musyoka ati kwenda kuchukua mikoba ya baba. Ni kumaanisha kana kwamba already wameanza kuhisi joto. Watu wa ODM ina maana wameanza kuhisi joto la huyu jamaa, wameanza kumsikia sasa. Wanawake wajua walikuwa hawamtambui, lakini sasa hivi ukweli ni kuwa wameanza kumsikia kana kwamba ametangaza msimamo. La saa hii tukae tukijua mpinzani wa serikali ya Dr. William Samoei Ruto si mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwa hiyo hao ambao mnajitia vibaraka ati kuinuka inuka hapa hapa mnajidanganya. Kile kingine Mr. Speaker, nasikia wanasema ati Raila ameitwa na Uhuru akagairi. Mr. Speaker, kwanza naomba kuinform huyo mwenye kutoa hii mada ya kuwa Uhuru Muigai Kenyatta sasa hivi ndio tunaongea hayuko Kenya na Raila Amolo Odinga yuko Kenya. So sijasikia mahali ambapo kuna fununu ama taarifa kama hiyo. Taarifa ambayo ilikuwa ni Uhuru anapanga vyenye ambavyo chama cha yani muungano wa Azimio utakavyokutana, ila hakuna mahali ambapo tumesikia akimuita Raila Amolo Odinga. So wapaparazi wenye mnatoa hizo siasa zenu, sijui mnazitoa kwa redio gani? Nawaomba mwache parawanja. Nimemaliza Mr. Speaker.
Ukijadili hiyo pia ya huyu kijana mwenye amekimbia kotini polisi, mguse ili wajue kwamba.
Haya, sawa. Mr. Speaker, nashukuru kwa kupata nafasi hii katika hili bunge la Changamwe, na kulingana na mada ambayo iko mbele ya bunge, nataka kusema hivi: mimi kwa muda wote sijawahi kuongea jambo nzuri kuhusu Raila.
Kando na mwaka 2007 nilipigia kura na hizi tamu kama mara tatu hivi, mwaka 2013, 2017 na hii 2022. Mimi sijawahi kupigia kura, na hata watu wanaongea juu yake huwa siongei sana, kwa sababu huwa simuungi mkono. Lakini nataka kusema hivi, huyu Raila amepigania hii nchi kiwango yake, amewekwa jela, amefanyiwa nini, na sasa imefika kiwango anaenda kumalizia. Ametoa watoto huko wa Israeli nini huko Misri, akafukisha huko, akapata daraja zimevunjwa, ameng'ang'ana mpaka leo hii. Na mimi najua kuwa Azimio ni ODM na ODM ni Azimio. Na mimi nataka kusema hivi, Kalonzo Musyoka wa Wiper huyu awache kuongea kuhusu huyu mzee Raila Odinga. Yaani Kalonzo Musyoka amekaa kama mwanadada ama mwanamke ambaye mmeachana na yeye, alafu anakufuatafuata na kuandikia message saa yote, oh sijui nini nini kwa simu saa yote saa yote. Yaani kama yeye anajiamini, kama Kalonzo anajiamini, kama ni anataka kweli kupigania hii nchi ama kupigania wananchi, awache hiyo maneno yake. Anasema ati nimewekewa bomu kwa mlango. Unawekewa avocado, unasema umewekewa bomu kwa mlango. Jitokeze na usimame na ujipiganie. Na mambo ya Raila wacha apiganie mambo ya huko yuko, lakini hii mambo yako ya fitina hii ya saa yote hiyo, ati kwa nini huyu ameenda huko? Raila amefikisha watu watoto wa Israeli kwa Canaan, huko ndio Canaan ndio nani huyo kwa serikali wanakula poa. Sasa wewe Kalonzo Musyoka jipange, sababu uongozi ya Kenya hii hakuna cha huruma, ati wewe ni mcha Mungu. Hapa ni kujitolea, kama ni kufungwa utafungwa. Mambo ya kuitwa unaambiwa upewe tiketi ya Attorney General unadharau. Ungeshikilia hiyo ukingojea mwaka 2027 hiyo. Lakini sasa hii mambo unaandika kwa magazeti ati oh, kwa nini huyu ameenda huku kwa serikali, ati kwa nini huyu ameenda huko, haitakusaidia. Waache huyo mzee akule poa, tunamtakia mazuri, hata kama sikuwa nampigia kura, lakini wewe Kalonzo Musyoka umenifanya nikuje katika bunge leo niongee ile iko rohoni mwangu, na kwa ajili ya hiyo Mr. Speaker, ninashukuru kwa nafasi hiyo. Asante sana.